Baba, mbona unaonekana kama ni mtu mwenye mawazo mengi na unaonekana kama kuna kitu kinakuharibia utulivu wako katika akili yako? Ni kitu gani hicho baba? Unajua kwamba unaweza kuniambia kila kitu ambacho kilichoko katika akili yako na nikakaa hapa nikakusikiliza, tukaweza kushauriana.
Ni kweli mwanangu, kuna kitu hakiko sawa katika kichwa changu. Unajua amekuja hapa shangazi yako. Sio kawaida yake kuweza kuja hapa nyumbani bila kutoa taarifa wala kunipigia simu. Amekuja, amefika hapa, amejieleza eleza we, lakini vyote nilivyoona alivyokuja kujieleza havina maana. Lakini kuna jambo moja tu ambalo ameniambia, yani limenifanya nikawa nafikiria kila wakati. Amekuja nataka wewe uende mjini aweze kukusaidia kukusomesha, lakini ninavyomjua Mange, najua kabisa ana mpango mwingine zaidi ya huo wa kukusomesha.
Oh baba, shangazi amekuja. Mbona hakutusubiri tukaweza kurejea? Nilikuwa nahitaji sana kuongea naye. Hata mimi pia nilikuwa nafikiria niweze kusoma baba huko mjini, kwa sababu shule ziko nzuri zaidi kuliko huku kijijini. Lakini pia shangazi ana pesa, anaweza kunifikisha mbali zaidi kuliko nyinyi, wewe na mama mnavyoweza kunifikisha. Na yeye kuja kwake ilikuwa tayari mimi kwangu ni faida. Ameelekea wapi baba? Na wewe umemwambiaje?
Hivi mwanangu, unafikiri mimi naweza nikakuacha ukaenda tu huko mjini ukakae na yule shangazi yako mnyang'anyi, mwizi, mzulumishi yule? Shangazi yako yule ana roho mbaya, sidhani kama anaweza kukusaidia wewe. Yawezekana hakuna mtu wa kuweza kufanya kazi nyumbani kwake, sasa amekuja kutafuta msichana wa kazi. Mwanangu, usifurahie sana na hili ukaja ukajutia baadaye. Shangazi yako sote tunamjua, hawezi kumpa mtu msaada bila kupata kitu kingine cha kuweza kufidia ule msaada aliyoutoa. Na mimi sina kitu chochote cha kuweza kumpa. Mashamba siwezi kumpa, hata roho yangu iwe inatoka.
Najua baba humwamini dada yako, lakini sikiliza nikwambie baba, hebu nipatie nafasi. Yawezekana ni muda wa yeye kunisaidia umefika. Baba, tunajua shangazi wana uwezo kiasi kwamba anaweza kunisaidia mimi nikamaliza shule vizuri. Yawezekana kuna kitu kimemsukuma katika moyo wake na kuja huku ili aweze kuja kunichukua. Baba, hebu toa baraka zako mimi niweze kwenda kwa shangazi aweze kunisaidia, kwa sababu baba, mimi nahitaji kusaidika ili niweze kumaliza hii shule, niweze kuja kuwasaidia na nyinyi baadaye.
Hapana mwanangu, siwezi kukubali tu hivyo. Ni lazima nimsubiri mama yako aweze kuja hapa tuweze kukaa na kuzungumza.
Mimi sina tatizo na hilo baba. Nyinyi kaeni zungumzeni, alafu mtaniambia mmeamua nini. Imebidi nitoke hapa niende kwa mjomba wako, lakini mjomba wako ameniuzi. Ameniuzi kiasi kwamba hata siwezi kusema. Richard hana kitu chochote. Maisha yake ni magumu. Anakaa anamng'ang'ania ule binti wa kazi gani? Angekuja angekaa hapa nyumbani, angefanya hizi kazi za nyumbani kuliko mimi nimlipe mfanyakazi nitakayemleta. Angekaa angesaidiana na huyu kunguru mwingine. Maana yake ni kwamba kazi zingekuwa zinaisha kwa wakati na ningekuwa na wafanyakazi wawili kwa mara moja. Lakini huyu Richard yani amekuwa king'ang'anizi wakati hata chakula hana. Yaani mama, unapochezaga muda na huyo kakako, wewe muone kama kakako ana mawazo ya nyuma. Haoni kama wewe unaweza kumsaidia mtoto wake? Mama, mimi nikwambie tu kitu. Huyu tu kunguru mmoja anafaa kuweza kufanya kazi huku nyumbani. Kwanza huyu kunguru ndiye aliyekunyima wewe haki zako. Baba akaenda akaruka njia na huyo mama yake. Saa hizi anakuletea mtoto ambaye mtoto anategemea wewe uweze kumlea, wakati mtoto tayari alishajilea mwenyewe. Mama, mimi sijui unapata wasiwasi wa nini. Hamna haja hata kwenda kwa huyo kaka yako. Unajua kuna wakati mwingine mwanangu, nataka nguo zinyoshe kwa wakati, nataka yani kila kitu kifanyike kwa wakati. Lakini huyu kunguru unakuta anajivuta tu, lakini wakiwa wawili hapo sasa kila mtu atagawa majukumu yake nusu kwa nusu na ataweza kufanya kazi vizuri. Mwanangu, nisichotaka ni wewe kuweza kufanya kazi. Wewe sio msukule, wewe sio mfanyakazi. Wewe nataka unyoshe tu miguu yako vizuri, uweze kukaa kwa kupendeza na muda wote huo unatakata, kwa sababu hata mwanaume atakaye kuoa nataka awe ni mwanaume tajiri, mwanaume tajika, mwanaume ambaye familia yake inajiweza. Kama ni hivyo mama, mimi nimekuelewa vizuri. Hata kama mjomba akikataa, unaweza kuajiri mfanyakazi hata mmoja akaweza kusaidiana na huyu kunguru. Unajua mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Uzuri ni kwamba baba anakupenda, tena anakupenda sana. Unajua baba amekuwa akikueleza kila kitu ambacho anachokitaka. Hicho ni kitu kizuri. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu mamake na huyu kigagula mbichi hawezi kuchukua nafasi yote katika familia yetu kwa ajili yako. Mama, wewe ni jemedari, wewe ni jembe. Unaweza kufanya kitu chochote unachokitaka na kwa wakati wowote. Hebu angalia mama yangu. Ulivyoifanya nyumba ikapendeza. Yaani kuliko hata maelezo.
Mama yangu sijui huko anaendeleaje. Nimejaribu kuongea na Mama Mange anipe simu niweze kumsalimia mama yangu na kujua anaendeleaje, lakini amekataa. Sijui hatima yangu ni nini katika hii nyumba. Baba naye alisema kwamba anakuja kuniendeleza shule, lakini sioni mpango wote wa shule ukiendelea. Naona kila kukicha ni kazi zinazidi kujiongea katika hii nyumba na kazi zinaongezeka. Sijui mwisho wangu utakuwaje. Mungu, naomba umlinde mama yangu huko alipo, naomba umpiganie. Vipi jirani, unaendeleaje? Unajua katika siku hizi mbili tatu nimepita hapa nikiwa nagonga, sioni mlango ukiwa umefunguliwa. Hata yule mtoto wako pia simuoni. Amekwenda wapi jamani? Jirani, nilisikia unaumwa. Nikasikia katika jumuiya kwamba tunatakiwa tuweze kukuletea vitu ambavyo vitaweza kukusaidia. Yule binti yako ameenda wapi? Amewezaje kukuacha wewe ukiwa unaumwa katika hali hii na kuondoka? Eti jirani. Yule mtoto baba yake alimchukua na alisema anakwenda kumwendeleza shule. Unaona hali yangu kwa sasa, siwezi kumpeleka shule yoyote. Nikamwambia basi baba yake amchukue, lakini aweze kumwendeleza shule. Lakini kinachonisikitisha pia, ugonjwa wangu unazidi. Kila nikijaribu kumpigia simu yake haiti. Nilimpatia kasimu kadogo katochi, lakini pia haiti. Nikimpigia yule mwanaume naye hapokei. Sasa sijui Blessing huko alipo anaendeleaje mwanangu. Yaani ukipiga tena namba ya huyo Blessing haiwezi kuita, haipatikani kabisa. Utanigaia mimi hizo namba niweze kuwapigia, kwa sababu haupaswi kukaa peke yako katika hali kama hii. Je, ukizidiwa usiku wa manane ni nani ambaye anaweza kukupatia hata maji? Hata akaita majirani basi wakaja kukusaidia. Hii sio sawa kabisa. Unajua, sikiliza nikwambie jirani, pia uondoe hayo mawazo uliyokuwa nayo huko katika kichwa chako. Sasa hivi unachotakiwa kujali ni afya yako zaidi. Mimi nadhani kwa maradhi niliyokuwa nayo sioni kabisa jirani yangu mimi nikiweza kufika mahali. Maradhi niliyokuwa nayo ni maradhi makubwa, na hapa nilipo kwa kweli nahangaika. Najitahidi kadri niwezavyo ili kuweza kupata hata nguvu za kuweza kutembea hapa na pale. Kwa kweli napigana vita ambayo jirani hata sielewi. Nikiamka asubuhi nasema asante Mungu kwa kuniacha nikaendelea tena leo kupumua. Hupaswi kukata tamaa namna hiyo. Agata, we bado binti mdogo. Ungekuwa umefika katika umri kama wa kwangu, si ungekuwa unatetemeka kabisa. Kwa kweli dadi, mimi niseme kabisa nashukuru kwa pesa ambazo umezonipatia. Kesho tena jamani, nimefarijika sana kuwa katika faraha na wewe. Jamani la Azizi, usiniache basi. Sio kwamba tu nilikuwa nakuhitaji kwa usiku mmoja, nilikuwa nakuhitaji zaidi. Unajua ninapokuwa na wewe nakuwa na furaha. Na sikujua rafiki yangu alivyoniambia kwamba wewe ni mtu wa makeke. Sasa ndo nimeamini makeke yako yaani yamenikata kilimi, hata kupumua nilishindwa. Nakwambia tena, wallahi, yani nilijiona kama mtu niliyepigwa na dhoruba kali.
Lakini tayari nimeshakupatia kila kitu ambacho unachokitaka. Mimi nilikuwa nataka tu mwanamke wa usiku mmoja. Nilikuwa sihitaji mwanamke wa usiku mwingi. Nilikuwa nataka niweze kutoa stress ambazo niko nazo katika kichwa changu. Na ndipo nilipozungumza na yule mwanamama akaniambia kwamba anaweza kunipatia mwanamke, akanipatia wewe. Hata mimi pia nimefarijika kuweza kuwa na wewe, lakini sitoweza tena kuendelea na wewe. Tayari nimeshakulipa pesa yako, unaweza kutoka sasa na kwenda. Niache mimi niweze kukamilisha vitu vyangu na mimi niweze kuondoka.
Nimenogewa sana na wewe. Sikiliza nikwambie, mimi nitakutunza. Nitakuwa nakupatia, itakuwa ni ya kwako kila wakati. Sasa kuna haja gani ya wewe kukimbia kimbia? Hebu jitizame jamani. Unafikiri kila mwanamke ambaye utakuwa kutana naye atakuwa na baraka na bahati kama mimi niliyokuwa nayo? Hapana, ni kweli umenilipa pesa, lakini naweza kuwa mpenzi wako, naweza kuwa lazizi wako, naweza nikawa nikipozea moyo chako wakati wote unapokuwa na shida bwana.
Wacha niseme kwamba mimi nitafikiria, lakini kwa sasa hivi nakuomba uweze kuniacha. Tayari kile ambacho nilichokuwa nakitaka nimeshakipata. Natakiwa nifanye kazi tena kwa bidii. Sasa
Bila kufanya kazi kwa bidii unategemea hiyo pesa ambayo nimekupatia ingeweza kupatikana wapi? Mimi nakuomba uweze kuenda, mimi niweze kufanya kazi. Kama kutakuwa kuna chochote, basi nitawasiliana na yule rafiki yako aweze kuwasiliana na wewe. Eh? Lakini kwa sasa naomba utoke. Ndio imekuwa hivyo kweli? Hata namba yangu hutaki tena kuchukua? Ah, usinifanyie hivyo jamani. Hivi mme wangu, huyu mtoto ambaye ulimleta huku nyumbani, ulimfundisha kwamba mimi anatakiwa niheshimu kama mama yake? Kwa sababu amekuwa akinitusi sana. Wakati mwingine namwambia kitu ananiambia achana na mimi, wewe sio mama yangu, sijui nini na nini kimepanda kimeshuka. Tunawezaje kuishi katika nyumba ya namna hiyo? Mtoto hana adabu hata kidogo, haniheshimu. Namtuma kazi, anaona kama vile yani nimemrundikia kazi, wakati yeye anafanya kazi, Natasha anafanya kazi. Tena Natasha anafanya kazi nyingi kuliko hata yeye. Halafu yeye anakuja kuleta tu mdomo hapa na dharau.
Yaani unasema kwamba huyu Blessing anaweza kukutukana wewe? Hicho kitu nimeshamwambia hakiwezekani. Anatakiwa kuheshimu wewe kama mama yake, na asije akategemea hata siku moja mimi naweza kurudiana na yule mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa ni mpeku mpeku. Asije akawaza hata siku moja. Anawezaje kukutukana wewe? Hiyo nguvu na ujasiri anaitoa wapi ndani ya nyumba yangu? Halafu anataka mimi nimpeleke shule? Huu si uwezo mtupu. Yaani anakosea adabu malaika wangu.
Ndo ushangae mpenzi wangu. Yaani nimejaribu kuongea naye, nimemwelewesha, nimemwambia kimepanda kimeshuka, wapi? Hata anisikia hata anielewi. Yaani mume wangu, huyu mtoto wako sasa ameshakuwa ni tatizo. Ni tatizo. Naona anataka kutuvurugia amani ya nyumba. Lakini mimi naona hata swala la shule usimpeleke. Huyu ni wa kumpa adhabu hata mwaka miaka miwili. Akae hapa nyumbani afanye kwanza kazi. Awe na tabia nzuri. Ndipo tutakaporidhika uweze kumpeleka shule sasa.
Yaani nasema hata kwenda shule, akafanya nini huko shule? Kama hana tabia njema, huko shule anaenda kufanya nini? Yaani nitoe pesa yangu mfukoni kumpeleka mtoto mjinga shule? Nitoe pesa yangu mfukoni kumpeleka huyo mjinga zezeta shule? Sasa nisikilize nikwambie mke wangu, tena muongezee kazi. Na kesho nitaongea naye. Anafikiri ni ujinga hapa au anataka kufikiri kwamba anaweza kukimbilia kwa mama yake, na akinyanyua mguu wake hapa kwenda kwa yule mama yake, hakuna kitu chochote atakachokipata kutoka mkononi kwangu, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa amejiengua. Kwanza hata nimeleta hiyo takataka ya nini hapa?